Hakuna mtu dunia hii anaweza kutamani kufuata kitu ambacho hakina faida kwake. Hata wale wako kwa shetani, hata wale wanaabudu shetani, wanaenda huko wanaambia shetani, tunataka msaada wako. Wale wako kwa Mungu wanamwambia Mungu, tunataka msaada wako. Na nikwambie kitu kimoja, hakunanga empty time. Kama hautatumika kwa Mungu, utatumika kwa shetani. Hakuna mwanadamu mradi uko hai, hakuna empty time. Kama hutatumika kwa Mungu, shetani atakutumia. Vitu zinazosababisha nyota yako iibiwe ama nyota yako ichukuliwe. Vitu zinazosababisha nyota yako isifanye kazi, nyota yako iibiwe ama nyota yako igeuswe. Ni nini inayosababisha nyota yako kuharibika? Nataka wa understand kwamba katika maisha nyota, kila mtu ako na nyota, lakini si kila mtu nyota yake inafanya kazi. Na ndio maana ukapata watu wengi sana wanajiuliza maswali, mbona mimi nimeokoka? Mbona mimi ninaamini Mungu na sijapata? Nataka nikufundishe vitu saba tu ili uweze kuangalia kama ienda ikawa kuna moja ambaye haujafanya. Ya kwanza, nyota yako ndio ifanye kazi. Lazima ama nyota yako isije ikaibiwa. Ukitaka uwe safe. One, lazima uheshimu wazazi wako wa mwili. Lazima uheshimu wazazi wako wa mwili. Kama hauwajui wale waliokuzaa, heshimu uliopata wakikulea. Hao ndio wazazi uliona. Mungu hapo pengine atakusaidia. Pointi la kwanza inayosababisha nyota ya mtu isifanye kazi ama ibiwe ama upate haiwezi kusaidia, lazima uheshimu wazazi wako wa mwili, wale wanaita mami, wale wanaita dad, wale wanaita baba au na kama hauwajui, uheshimu wale uliowapata wakikulea, heshimu hao. Point la pili, dalili za kuonyesha nyota yako inaweza ibiwa ama ufungue mlango wapenye wachukue nyota yako. Kitu kinaweza sababishwa wakapenya wakachukua nyota yako ama wakapata nini? Wakapata mwanya wa kushambulia nyota yako ili isikusaidie. One, heshimu wazazi wako. Ya pili, lazima maishani mwako uwe na nabii kwa maisha yako, na uwe na nabii maishani mwako ama kuhani kwa maisha yako. Lazima uwe na pastor kwa ufupi, maana any nabii ama kuhani ama pastor ama bishop ama whatever, mtu yote amesainiwa na Mungu, ndiye analinda anga yako, ndiye analinda anga yako, na ndiye ako na authority ya kuongea juu ya your spiritual realm. So kama haujaheshimu wazazi, wazazi wa kiroho hauna, wazazi wa authority, spiritual authority, spiritual controller hauna, uko katika danger. Unaishi katika danger. Ni kama mtu amekalia kauzi na chini ni shimo, na kule ndani ya shimo kuna moto ama kuna maji. Elewa ya kwamba unaishi katika very dangerous ground. One, ukitaka nyota yako ishi, heshimu wazazi wako. Two, lazima uwe na wazazi wa spiritual, wa kiroho, na waheshimu pia, na wawe wanaweza wakakukemea, wawe wanaweza wakakuambia hii njia unaenda sio sawa, wachana naye, hata kama kwa macho yako ya mwili unaona yanakupendeza, lakini maana mzazi wa kiroho amesema, ukasema basi ni sawa, kwa sababu huyu ndio mzazi wako wa spiritual. Mzazi wako wa mwili analinda maisha yako. Nyota ya mtu huwa inafuata hizo vitu. Pointi la tatu, ukitaka nyota yako isije ikachukuliwa ama isije ikakosa kufanya kazi, ukitaka nyota yako ifanye kazi, vitu hizo mbili: heshimu wazazi wako wa mwili na uwe na wazazi wa kiroho, na uwe na mtu ambaye mzazi wako wa kiroho ni pastor wako, ni bishop wako, ni apostle wako, ni nabii wako, vile atakavyopewa ile ofisi atakayopewa na Mungu. Huyu mtu ako na authority ya kuongea mema juu yako na nyota yako ikafanya kazi. Mtu aseme amen. Pointi la tatu, lazima uwe connected. 95% watu wanaoenda kanisani Wanaenda kwa mwili tu, lakini hawako connected. Ukiulizwa leo madhabahu yako ni gani, hautasema. Utayumbayumba tu kwa sababu you are not connected. Mtu yote ambaye ako connected, hata utoke hapa usunguke hivi, uende huko, urudi pande hii, uende pande hii, ile connection yako imekufunga pale pale tu. So utakuwa connected na hiyo madhabahu. Utaenda utembee, utembee Mombasa, utembee wa Nairobi, utembee Kisumu, uende ng'ambo, urudi, lakini ukirudi unarudi maana hapa ndipo uko connected. So ukitaka nyota yako ifanye kazi, lazima uwe connected. Lazima uwe na madhabahu ambayo unaripoti kwa hiyo madhabahu. Lazima uwe na madhabahu ambayo unaihudumia na madhabahu yenyewe nayo inakuhudumia. Understand? Madhabahu unayeihudumia naye madhabahu inakuhudumia. Unapofanya hivi, madhabahu inafanya hivi. Unapofanya hivi, madhabahu inaleta hivi. So lazima, pointi la tatu, lazima uwe connected. Lazima uwe connected. Point la nne. Point la nne, lazima uwe na sadaka ya kujiconnect ili uweze kuwezesha, ili uweze kuwezesha hiyo connection yako ya madhabahu ifanye kazi kwako. Nyota yako itakuwa safe, haitaibiwa, na kama imeibiwa itarudi, na kama imechokorwa itasafisha. Lazima uwe na madhabahu, uwe connected. Madhabahu iliyo na power. Inategemea sana ni madhabahu gani wewe upo. Madhabahu ile uko inaweza ikakutetea kwa ile problem ambayo uko naye. Wewe unanyongwa usiku, uko kwa madhabahu ambaye hata iwezi toa pepo, umepotea tayari. Uko wewe uko na problem ya kuona manyoka, kuona ndoto mbaya, kukosa kazi, watu wamekuroka, na uko kwa madhabahu ambaye hata mchawi mwenyewe anaweza enda pale na asimame. Uko kwa katika danger zone, tena danger sana. Madhabahu yale hayawezi yakakusaidia. Uko katika wewe unakosa kazi, mapepo yamekufahamia, kwenu muko na maroho ya mashetani imewaandama. Wewe uko kwa madhabahu ambaye hata wale wanajiita wako kwa hiyo madhabahu wenyewe hawaamini Biblia kwamba wanaweza kutoa hizo pepo. Uko katika danger ground na utawahi kombolewa na utaishi maisha ya shida because Mungu hawezi tembea pale. Sio kila madhabahu Mungu alitembea, na sio kila madhabahu iko na Mungu. Kuna tofauti ya madhabahu na kuna tofauti ya stage. Stage ni kila mtu anaweza akasimama hapo na akapiga kelele vile anataka, lakini madhabahu ni ya Mungu na Mungu nena kwa ajili ya madhabahu. Sawa? Vitu nne. Moja, uheshimu wazazi wako wa mwili. Two, uwe na wazazi wako wa spiritual. Authority controller wanaweza wakakwambia stop this na ukastop. Na wanawaheshimu genuine, sio ile kuheshimu unaheshimu ti takataka. Ukitoka nje unapiga pasta wako, unaongea kile unaongea, unasema ule pasta ni mkora, sijui nini nini. Mtu pasta ambaye unaheshimu, ukisikia akiongelewa unasema hapana. Wakristo wako na tabia ya kwamba mtu hata akihama kanisa mahali fulani, unaenda ukipiga huyo mhubiri, na alikusaidia, alikuombea, ulikuwa una gari ukapata gari, alikuombea, ulikuwa watoto wako wako na shida wakapona, alikuombea wakati ulikuwa una kazi ukapata kazi. Sasa wakati ulipata kazi ukaanza kuchange, kama unafanya kazi ya mbango ukachange hii mbango ukaenda hii hii, ukaona pastor yako anaongea mother tongue, ukasema nataka kwenda kuongea Kiingereza. Kabla hujaongea hiyo Kiingereza, kabla hujaanza kuchange hiyo kazi, yule pastor ndiye alikuwekelea mkono. Mheshimu na waheshimu Mungu. Simple. Ukifanya hivyo nyota yako itanawiri tu. Na kuna watu hawatoi sadaka. Hii unasikia nikisema point la 4, lazima uwe na sadaka ili ujiconnect, ili nyota yako iendelee kuwa sawa. Kuna watu hata sadaka wanatoa ni kama wanaonga mchungaji. Hata unaweza peana gari, hata unaweza peana pesa, hata unaweza, lakini unapata haijatoka ndani yako. Unaweza peana hata milioni 20, lakini haijatoka ndani yako, haina matunda italeta because imetolewa na unafiki. You understand? Inatolewa na unafiki. Unaitoa na madharau, unaitoa kwa nitoe ndio nionekane. That is not connection. Hiyo ni kama ile chakula umekula inabaki unamwaga chini, lakini ile umeitoa ukiwa specific, natoa hii 2000, Mungu wa mbingu nionekanie na neema hii iko na mtumishi wako inibariki. Within no time mbingu inaandika na unabarikiwa.
Mbingu inaandika na unabarikiwa. So wale mnatoa sadaka ya connection, lazima uangalie ninaitoa kwa sababu nataka, ama naitoa maana Mungu amesema, ama naitoa ndio nijionyeshe. Watu wote wa kujionyesha, unafanya kitu ndio ujionyeshe, haiendangi mbali. Hata wenye siasa, vitu za dunia sasa, wale wanaendanga wanaambia wananchi kwa kiwanja, hey, nitatengeneza hii barabara, na anatengeneza ndiye aonekane, akaangi kwa hiyo kiti. Kitu kinakujanga kisulisuli, anaondolewa. Kwa hivyo mark this vitu na zitakusaidia kwa kuregesha nyota yako. Kesho tunaregesha nyota, na ukifuata hizi vitu, hata uje kesho nikikuwekelea mkono, hizi zitaanza kufanya kazi mara moja na utapata uko sawa. Kwa nini utoe ndio uwe connected? Kwa sababu hakuna vile unaweza ukapiga simu kama haina credit. Sha la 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 la. Unaweza ukawa na laini ya Safaricom na ukawa na laini ya Zain na ukawa na simu expensive kama hizi simu, ukawa na simu expensive ya maelfu 200 na kitu, but kama haina credit utaibeba kama mkepe. Hivyo ndivyo watu wengine wanabeba nyota zao kama mikepe, lakini haina credit ya kuconnect. Jua mwezi haikuangi na mwangaza. Wala mmesoma science kawaida, jua haikuangi na mwangaza, haikuumbwa iwake. No, not jua, mwezi. Mwezi haikuumbwa, haikutengenezwa na Mungu ikiwa na mwangaza, hapana. Lakini jua ndio iko na mwangaza. Sasa kile kinafanyikanga, mwezi inajiwekanga kwa position nzuri, ndio jua imulike, ndio mwezi ilete mwangaza wapi? Duniani. Hii nyota unaona zikiwaka, mwezi unaona ukiwaka, ni kujiweka, zimejiweka kwa position nzuri, ndio jua imulike, right? Jua ikiacha mwezi, mwezi mnasema mwezi haina mwangaza, imepotea. But now katika spiritual, kitaka nyota yako ifanye kazi, lazima uwe connected na sadaka ama dhabihu yako ile utaamua, ndio inasababisha nyota yako iwe connected. Shika hii, uwezi ukapiga simu no matter uko na simu expensive aje, uwezi piga simu kama hauja connect na credit. Utatuma please call me, sitaisha. Lakini ukiweka credit hata kaya 10 bob, hata ya 20 bob, hata kama ni simu kubwa aje, utasikia direct imeconnect. Hivyo ndivyo inakuwa. Nyota yako inaweza ikawa, lakini kama haijakuwa connected, hakuna mahali itaenda. Utaibeba kama mkepe tu. Utakuwa unasema niko na nyota ya biashara, lakini hakuna chochote unafanya tu. Wakati Mama Njusi na wale wachungaji walikuwa na nyota wenyewe, lakini nyota yao haikuwa na credit, hainge connect. That's why wakati nyota ya Yesu ilitokea, ilikuwa connected, ilikuwa na full credit, tena ilikuwa full charged. Shakataba, ilikuwa full charged na ilikuwa na credit, nyota ya Yesu. Ndio sababu wale wachungaji na wale wa mama Njusi walitumia nyota ya Yesu ikawasukuma na credit yao mpaka wakaingia State House. Mpaka wakaingia State House. Si ati wachungaji hawa hawakukuwa wanajua State House, walikuwa wanajua State House, lakini hawangeenda maana nyota zao hazikuwa na credit. Lakini nyota ya Yesu ilipotokea tu, basi ikawaongoza direct. Wakafika State House, wakaambiwa endeni sasa mkafanye nini? Mkamwabudu na mniletee habari. Na pia maandiko inasema nyota ya Yesu ikawaongoza, ikasimama mahali mtoto alikuwa. Kwa hivyo nyota yako lazima iwe connected, lazima iwe iwezeshwe, Kiswahili kizuri, iwezeshwe ndio iwe connected, ndio ikupeleke mahali unataka. Mtu aseme amen. Kwa hivyo vitu nne powerful, vitu nne ukitaka nyota yako ifanye kazi na isiibiwe na uone inafanya kazi. Vitu nne powerful: heshimu wazazi wako waliokuzaa, na kama una uwezo uwalinde, na kama una uwezo uwatembelee, na kama una uwezo umake sure umesababisha waishi vizuri, kama una uwezo. Na kama una uwezo, mtu anaweza kuwa na uwezo wa kila kitu, because unaweza kuwa hauna pesa lakini uko na uwezo wa kulima mzazi wako akule. Tutoke pale, una uwezo wa kumpigia chakula akule.
Tutoke pale, una uwezo wa kumfulia hata nguo. Sawa? Wa pili ni mzazi wako wa spiritual. Lazima uwe na nabii na umuheshimu na awe wa ukweli na awe sawa na umuheshimu cha ukweli na ufuatane na yeye na uamue wewe ndio nabii wangu. Ya tatu, uwe connected na madhabahu mazuri. Lazima uwe connected na madhabahu mazuri, nyota yako itashine. Maana hakuna swali ni moja. Wakati unapopanda mbegu haiwezi mea bila maji, haiwezi. Hata kama wewe ni nani, ukipanda na hakuna maji na hakuna mvua, hiyo mbegu haiwezi mea. Lakini wakati maji tu itaingia, ile mbegu inamea. Sasa madhabahu ni kama mbegu, naye sadaka yako ya nne ni kama sasa maji, mbegu inaanza kumea, nyota inaanza kushine. Thank you. Ya nne, lazima ufanye vitu zile zinafanya nyota yako iendelee kuwa sawa. Ukitaka nyota yako inawiri, lazima ufanye vitu zile zinaowezesha nyota kuendelea kuwa strong, kuwa sawa na kuwa inakuongoza. Ni vitu gani? Kuna vitu unastahili kufanya kama Mkristo ili nyota yako iendelee kuwa sawa. Na hapa ndipo watu wengi sana wanakoseanga. Mungu amekupa all the chance yote. Hakuna mtu nyota yake haiwezi fanya kazi. Siwache uone wale watakuja kesho. Nitakuwekelea mkono kabla mwezi wa pili kuisha, utakuwa na kazi. Utakuwa uko sawa. Utaona umepona kesho. Utaona mapepo yametoka because already uko katika the right altar na the right prophet mbele yako. Utaona imekuwa. So ni vitu gani unastahili kufanya? Lazima ufanye vitu zile zinafanya nyota yako iendelee kuwa sawa. Lazima ufanye vitu zile zinasababisha nyota yako iendelee kuwa sawa. One, kuabudu Mungu. Lazima uwe mwabudu Mungu. Lazima upende Mungu. Lazima uende kanisa. Lazima uonyeshe Mungu I want to worship you. Lazima uonyeshe Mungu you are concerned. Unaenda kanisa, si wakati wa Sunday unaenda kufua nguo. Si wakati wa Jumapili unafungua biashara yako. You are not a Christian. Wewe una entertain tu. Wengine tuko na mabiashara na Sunday ndio inaambiwa ndio inashika, lakini tunafunga kwa sababu tunataka kuonyesha Mungu kwamba tunampenda na ni sheria yake, siku ya saba watu wapumzike na wamwabudu. Wewe hauna wakati wa Mungu katika anga yako. Wewe hauna wakati wa Mungu katika familia yako. Wewe hauna wakati hata wa kufunga. Wewe kazi zako yote uko busy, umekula sijui nini, yani hauna nafasi hata moja unaweza nyenyekea. Wakati utakuwa hospitali kwa kitanda ndio utaanza kusema Jesus, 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 Jesus. Wakati ulikuwa mzima, una afya, una tumbo na nini, haukuchukua space useme hii Sunday naenda kuabudu Mungu, sitaki mambo mengine, na ukae kanisani mpaka siku kuhani atamaliza, na ukuje kanisa kama hii yetu ambao tunaweza abudu Mungu mpaka saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tunaweza kaa kanisani. Utafute kitu kama hiyo kitakuwezesha. Unajua ukienda kanisa ya masaa unaabudu 2 hours unatoka, bado utakuwa ule ule. Utapata kama ulikuwa na hiyo tabia ya kwamba uendi kanisa, tafuta sasa kanisa kama hii yetu. Kama kesho tuko na ibada ya saa 11 asubuhi, tutakuwa na 1 hour ya worship. Saa 12:30 tunaanza ibada ya kwanza, tunaenda naye mpaka saa 3. Wale wanaenda kazini wanatoka wanaenda, tunaingia saa 4:30, tunaenda saa 7, saa 8, saa 9. Kwa hivyo point iko hapa, kuabudu Mungu. Tafuta nafasi na Mungu. Tafuta wakati na Mungu. Tafuta masaa yako na Mungu. Onyesha Mungu ninakutambua. Umenipatia masaa 12 ya kufanya kazi, lakini masaa ya 12 matatu nimechukua, niko na wewe. Tafuta kwa nyumba yako nafasi ya kuinama 30 minutes umshukuru Mungu. Tafuta kwa gari yako uwe na worship. Tafuta vitu, tafuta hata earphone. Ukitembea tu kwa barabara weka ka music, tembea tu ukiabudu Mungu, lika na baba baba baba, lika. Onyesha Mungu, uwe na nafasi kwa maisha yako na Mungu, nyota yako itashine. Katika hiyo tu kutolea Mungu sadaka, vitu sinao unastahili kusifanya ili nyota yako iendelee kuwa sawa. One, nimekuambia hapo, tuko point ya 6, kumbuka. One, kumbuka ya kwamba ni kuabudu Mungu.
Kuabudu Mungu si kuabudu tu, hapana. Ni kumuonyesha I worship. Unamwabudu na mawazo, unamwabudu na mdomo, unamwabudu whatever, unaenda kanisani, unafanya kazi ya Mungu, alafu unatoa sadaka. Wakristo wengi hawatoi sadaka, hawatoi. Na hizi sadaka unaona zinakushinda kutoa, zinasababisha katika spiritual realm kuenda another level na kuonyesha you are true Christian. Unaweza ukaenda ukanunua gari milioni 1, na ile gari haujaitolea fungu la 10. Sawa? Ile gari hujatolea fungu la 10. Unaweza ukaweka biashara, haukuleta dhabihu ya biashara ikianza. Nataka kukuonyesha tu. Unaweza ukaenda saluni ukashukwa na 5,000 ama 6,000. Unaweza ukapeleka mtoto wako shule ukamlipia 100,000 shuleni. Unaweza ukaenda kwa ufupi ukafanya mambo yako, lakini kanisani ukatoa sadaka ya 100, 100. Kipindi kama hiki nataka nikuconnect na nikutabirie, ukatoa sadaka ya 50 bob, kwa sababu hauoni umaana wa kuabudu Mungu na dhabihu yako. Soma kitabu cha Mwanzo, soma Kutoka, soma Kumbukumbu la Torati, soma Numbers, soma mambo ya Walawi, soma hizo vitabu mpaka Samueli huko. Hakuna aliyeabudu Mungu without sacrifice. Wala Mungu hakusikia maombi ya Ibrahimu bila sacrifice. Hakusikia maombi ya Musa, hakusikia maombi ya Joshua, hakusikia maombi ya Daudi, hakusikia maombi ya Samueli without sacrifice. Wakati Yesu alikuja, kitabu cha tuseme Agano Jipya, Yesu akasema msiende kwa nyumba yangu mikono mitupu. Nyumba yangu ni gani? Tayari tuko kwa ibada na wewe, tayari tunafanya ibada. Roho wa Mungu ako hapo na Roho wa Mungu ako hapo. Already mbingu inafanya kazi, already mbingu ina respond. Wewe ni nini uko tayari ufanye ibada naye? Upatanisho wako na hiyo roho, hii roho unasikia ikiongea, upatanisho wako na hiyo roho ndio ifanye kazi kwako ni nini? Unaweza ununua nguo very expensive, but sadaka yako ikawa ni bure. Fungu la 10 hautoi. Fungu la 10 inazuia umaskini, inazuia kupigwa, inazuia maugonjwa, inazuia kuibiwa, inazuia. Maana maandiko yanasema kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 ya kwamba ukitoa fungu lako la 10 inazuia hizo takataka zote. So kwa ufupi, ukitaka nyota yako ifanye kazi, umtolee Mungu sadaka na umtolee Mungu tithe na umtolee Mungu dhabihu. Hizo vitu tatu ni tofauti. Kuna sadaka, kuna tithe na kuna dhabihu. Wakristo wengi, na ninaweza kusema 95%, hawajaelewa na hizi vitu tatu. Sadaka ni kama registration ya kuonyesha Mungu nilikuwa ibada, natoa sadaka. Tithe is a command. Unapotoa tithe umemchokosa Mungu akubariki. Unapotoa tithe unamchokosa Mungu akubariki, na anazuia. Maandiko inasema nitazuia yule anayeharibu, nitazuia anayekula, nitafungua madirisha ya mbingu. Kwa hivyo tithe inakufungulia new chapter. New chapter ya kusema sasa ukitoa tithe kuanga na 100% utapata, lakini utoe kamili. Kuna mchezo watu wanaye. Unafanya unasema tithe ndio hiyo, unainua mkono juu. Na ulilipwa 30,000 na huku tu 3,000, umekula umetoa 500. Hiyo ni mchezo wa paka na panya. Na hakuna mahali unaenda. It's better I tell you the truth. Ukaange naye kwa roho yako. Hata ukienda ile kanisa unaenda, hata kama utaenda wapi, ukisimama mbele yule mchungaji, hii roho utasikia imeongea kwako ya kwamba wewe, Apostle Jeremiah alikuambia jana, toa fungu la 10 kamili. Hata ukiipeana hivi utajua hiyo haijahesabiwa ni vituko. Tubu hiyo, amini kuwa sawa, naye mbingu iwe sawa kwako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tukitoka kwa tithe tunaenda kwa dhabihu. Dhabihu ndiyo Mungu anaongea. Nani anataka Mungu aongee kwake? Nani anataka Mungu aongee kwa watoto wake? Dhabihu. Nani anataka Mungu aongee kwa ndoa yake? Dhabihu. Nani anataka Mungu aongee kwa biashara yake? Dhabihu. Nani anataka Mungu aweze kuchungulia mahitaji yake? Dhabihu. Sio sadaka na sio fungu la 10, dhabihu. That's why maandiko inasema Psalms 50 verse 5. Ndio nikusome pale.
Psalms 50 verse 5 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Mungu ndiyo judge. Mungu ndiyo judge. 6, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sasa nataka nikuulize swali, kama Mungu ndiyo judge, ukitoa dhabihu, je, usipotoa nani atakuwa judge? Saitani. Ajaliwa anasema Saitani, akama mazi ya Satani. Kiswahili nasema shetani, Kiingereza ni devil. Sasa lazima ujiulize swali, nani alichaji kesi yangu? Ni rahisi kupata, ni rahisi sana kujua hiyo kesi yako inakusumbua, hiyo ugonjwa ya sukari inakusumbua, hiyo pressure inakusumbua, hiyo kansa inakusumbua, hiyo ukimwi inakusumbua, hiyo mareli inakusumbua, hiyo kuumwa na kichwa inakusumbua, hiyo kukosa pesa inakusumbua, hiyo umasikini inakusumbua. Nani alikuwa judge? Itakupatia answer. Kama iliisha ni Mungu, kama inakufinya ni Saitani. Direct answer unapata tu. Sasa lazima ukae na ujiulize, mbona nyota yangu ifanye? Nani alikuwa judge? Mbona nikitaka hizi pati, nani alikuwa judge? Kama ulitoa dhabihu, mbingu itajibu. Nitakupa nafasi tu saa hii utoe dhabihu yako, nikupeleke mbele za Mungu, nikuajilishe mbele za Mungu. Utaona tu kile utafanya, utaona ile vitu utafanya tu, utaona ile vitu utafanya. Maana tayari najua umejitayarisha na 100, umejitayarisha na 50, umejitayarisha na 1000. Kama hiyo ndio uko naye, that's right. Lakini usije ukafanya ukaenda kando na Mungu. Nilifundisha watu kuhusu kukalisha baraka. Kuhusu kukalisha baraka. People are ready tarehe 12. Kukalisha baraka ni kile ulipata Januari yote. Usitumie, usile na usikitumie. Mimi kuanzia Januari ile sadaka ninapata ni ya kesho. Hiyo ndio inaweza ikafanya mambo ya kanisa. Lakini yote ya Januari, yote yote inakuwa packed. Yote inapelekwa kwa kukalisha baraka. Naye angalia ministry yetu vile inapenya. Angalia vile ministry inaenda. Napeleka yote kwa kuhani fulani, mwambie hii ndio fungu letu, hii ndio kukalisha baraka. Chochote nilipata nakalisha baraka. Wewe sijui kwako inakuwaje. Maandiko yanasema hapo hapo mstari wa 14, Psalms 50:14 nasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zake. Si aliye chini, aliye juu. Huku juu kuna Mungu huku, si kwa hii ofisi ama si kwa hii studio, huko juu mbinguni kuna kitu. Maandiko yanasema ukimtolea dhabihu zake na nadhiri aliye juu zake. 15 nasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Basi so ile kitu utafanya hizo vitu tatu, siweke kwa mkazo sana sana. Hiyo ni pointi la sita. Pointi la saba, madhabahu ya kwenu ama ya ukoo inaweza ikazuia nyota yako isifanye kazi. Nilikuwa nimekuambia vitu saba zinazosababisha nyota yako isifanye kazi. Vitu saba zinazosababisha. Ya mwisho ya saba ni hiyo nimekuambia, madhabahu ya kwenu ama ya ukoo inayozuia nyota yenu isifanye kazi. Kama, sikiliza vizuri, kama last year ama kama miaka iliyopita, kama madhabahu ya kwenu haijawahi karibisha mwangaza, labda nyota ya kwenu haiendangi mbali, nyota ya kwenu ni ya divorce, nyota ya kwenu ni ya kifo, nyota unapata mnaenda mambo ya kwenu inafanyikanga in season. Hiyo ndio nyota yako inafanya mambo kwa season fulani, na ndio sababu kapata madhabahu ya kwenu kama inanena hamutaenda mbali, basi mtafika hapo, no matter how powerful you are. Kama ilisema mkifika 50 years mnafilisika, mtafika tu na mtaanza kwenda chini. Lakini pakipatikana kama mtu kamoja kama wewe, kafanye ibada, katoboe tu kashimo hapo juu, ukishaingiza tu mkono utararua hii imezuia babu yako, imezuia mama yako, imezuia kila mtu, utairarua tu. Ukishairarua utoe tu macho, utaona mema, hautarudi chini, utaanza kwenda na familia yenu na wewe mtapenya na mtakuwa sawa. My God bless you. Nataka nichukue simu yako live, uniambie unatazama ukiwa wapi, na nataka uchukue hii namba nikupe challenge. Nataka watu 10, only 10 people. Watume tu dhabihu ya kusema apostle, nimesikia nena neno la kinabii, nikutabirie tu. Only 10 people. Watume tu 1000. Nione walio na imani na walio serious. Watu wale wengine, kabla hatujatoa sadaka na fungu la 10, nataka nifanye ibada kwanza moja fupi tu, niombe nawe. Nataka utoe tu only 110, 210, 300 mpaka 800 mpaka 910. Kile tu utaona kama ndicho kinavaa, nyota yako inaweza ikafanya kazi right now. Toa kwa hiyo namba, alafu nataka nikuje nichukue simu yangu, alafu nitaanza kutabiri immediately. Watu 10 watume tu 1000 peke yake, inamaliza na 10 bob. Wale wengine 900, 300, 400, 500, 100, kila utaona, lakini imalize na shilingi 10. Ukishafanya hivyo relax. Ukishafanya hivyo wewe relax. Nikikuja nishike ile simu, nitapokea live kidogo, alafu nitaanza kutabiri na utaona mabadiliko. Alafu utume ukiwa na imani kubwa ya kwamba leo nyota yangu lazima ifanye kazi. Leo lazima nyota yangu ifanye kazi. Nimekufundisha vitu 7 na niko na vitu mingi, niko na point 21 inayosababisha nyota ya mtu isifanye kazi. Kumbuka ya kwamba kesho ni ibada yetu ya kuregesha nyota. Njoo usikose. Leteni wagonjwa na watu waliolemewa na nguvu za giza, na wale watu ambao nilikuombea na ukapata muujiza. Aidha ulikuwa mgonjwa ukapona, aidha ulikuwa una mtoto ukapata mtoto, aidha ulikuwa na kansa ikapona, ulikuwa na sukari ikaisha, ulikuwa na pressure ikaisha. Make sure, narudia tena, make sure umekuja umrudishie Mungu shukrani. Wakati unapokuombea na uende upate muujiza na urudi useme asante, hiyo muujiza inakuanga permanent. Remember, Yesu aliombea watu 10. Mmoja aliporudi akamwambia wale 9 wako wapi? Sasa wewe enda, umekuwa mzima. Sasa kumaanisha wale 9 wakurudi hawakuwa wazima. That's why tuko na kizazi, mtu anaombewa ukombozi, anaenda na akienda anakosa kuja kusema asante. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo ya kwamba pepo ikimotoka mtu inaenda inafika na ikitafuta mahali pa kuingia ikikosa inarudi. That's why unaona watu wengi wanaombewa na wanarudiwa na ile hali tena. Maandiko inasema kitabu cha Mathayo, hali ya ule mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Chukua hiyo namba, jiconnect naja kwa.